Mungu alipomuumba mwanadamu,
When God created man,
cha kwanza alimpa masharti ya kumwabudu.
the first thing he gave him a commandment to worship him.
Mungu alipomwambia Adamu, miti yote unaweza kula, lakini huu usile, manake I offer you to worship. The more you obey, obedience is a worship. Oh. I say obedience is a worship.
Utii ni kuabudu.
When God assigned a man
Mungu ambapo anampa mwanadamu
and he said, you must eat all the trees fruits, but not this one. That means I create a certain system so you can obey me.
unaweza
And that obedience is a worship before God.
nimetengeneza, na huo utii ni kuabudu mbele za Mungu.
So, number one, God assigned a man to worship him by obeying. Mungu alimpa mwanadamu kazi ya kwanza ya kumwabudu kwa utii.
God gave man the first work to do.
It's an assignment of worship through obedience. Anyone who obey God is the one who worship God. If you cannot obey God, you are not worshiping anything.
Yoyote
Oh.
kama huwezi kumtii Mungu hauabudu kitu chochote.
That's number one. That's why there is no any worship without obedience.
Hakuna maabudu yoyote bila utii.
The more you obey God, the more you worship Him.
Kadri unavyomwabudu Mungu ndo kadri unavyomtii Mungu.
Worshiping God is not prayer.
Kumwabudu Mungu sio maombi.
Worshiping God is not about giving.
Kumwabudu Mungu sio kwa ajili ya utoaji.
Obedience is better more than giving.
Utii ni zaidi kwa more than prayer.
Obedience is better more than prayer. Anyone who pray out of obedience is not a worship.
Yeyote anayeomba nje ya utii, hiyo sio kuabudu.
The foundation of worship is obedience. Msingi wa maabudu ni utii.
The foundation of worship is obedience.
Anyone who obey is the one who worship.
Yeyote ambaye anatii ndiye anayeabudu.
Nataka nikuonyeshe hivi leo.
I want to show you this today.
Mungu alipomwambia Adamu miti yote kula, huu usile,
When God told Adam to eat all fruits but not this,
alimtengenezea kigezo cha kiibada. Okay. Nitaka kama kesho Mungu atanipa neema nitarudi kwenye ile kukiingiza kwa ndani kwa habari ya ajenda ya wokovu. Ningekuonyesha kitu cha ajabu sana.
I would show you something very surprising.
Mungu anapomwambia Adamu miti yote hii unaweza kula lakini huu usile, maana yake amempa nafasi ya kumtii Mungu. Kumtii Mungu ndio ibada ya kwanza.
To worship, to obey God is the first worship.
And number two,
And number two,
it's not just obedience.
sio tu utii.
Utii huu hauji kabla ya kukubali.
This obedience does not come before your willingness.
Hatujilazimishi kumtii Mungu.
We don't force ourselves to obey God.
Cha kwanza tunakubali
The first thing, we become willing to obey God.
kumtii Mungu. You are fighting how to obey God because you are not yet ready. Oh. Biblia inasema mkikubali kisha na kutii mtakula mema ya nchi.
Unashindana kumtii Mungu kwa sababu hauko tayari. The Bible says when you will and obey, you will eat the fruit.
Kinachotangulia ni nini? It's a willingness.
What comes before is the willingness.
Then obey will be simple. If you see obeying God is tough, that means you are not willing it.
Ukiona ya kwamba kumtii Mungu ni
And always God will always flow to the direction of our willingness.
na siku zote Mungu anaenda ule upande wa utayari wetu.
Mwelekeo wa utayari wetu.
The direction of our willingness.
So there are three major priorities of life.
Kuna vipaumbele vitatu vya maisha.
And that's what make Adam fall.
Na hichi ndicho kilimfanya Adamu aanguke.
He make number three number one. Oh.
Alifanya namba tatu kuwa namba moja.
You know number three is family. Oh.
Unajua, the third thing is family.
Another priority of life, number three is family.
Kipaumbele kingine cha maisha ni familia.
You know, kuna vipaumbele vitatu vya maisha.
Unajua, there are three priorities of life.
Cha kwanza, sijui kama watu wa South Africa wanataka wasikie.
The first thing,
Cha kwanza ni Mungu.
the first is God, and second is work, and third is family.
Cha pili ni kazi. Cha tatu ni familia. Kilichomwangusha Adamu aliweka cha tatu cha kwanza.
What made Adam fall, he put the third thing to become the first.
Mke anakuja anamwambia tunda kula.
A wife came to tell him, eat this fruit.
He valued the relationship more than God.
Alijali mahusiano yake na Eva zaidi ya mahusiano na Mungu.
Alichokifanya nini Adamu?
What did Adam do?
Anamwambia nimetuma tunda ndo ili kula, na yeye akachukua. Biblia inasema akala.
The Bible said she ate.
Adamu alisimama sana kwenye kazi, kwa sababu Biblia hata haituonyesha alikuwa wapi wakati mke wake anatuma tunda.
He stood with work because the Bible does not show us.
Perhaps he was still cultivating the land.
Labda alikuwa anaendelea kufanyeje? Kulima kama Mungu anavyomwambia.
He was still cultivating the land.
The day you make your family number one before God, you are already a failure. The day you make a work number one and God number one, you are already a failure.
Siku ambayo utaweka kazi au familia ya kwanza kabla ya Mungu, umeshafeli.
Kwa kusema hivi nasema ndio maana Yesu akasema, apendaye baba, mama, ndugu, mke kuliko mimi hanifai wala hafai ufalme wa Mungu.
That's why Jesus said, a person does not.
Alichokuwa anarekebisha Yesu ni nini? Number one must be God. God, and in a capital letter, God.
Mungu kwa herufi kubwa, Mungu.
I repeat, number one must be God. In a capital letter, God.
Ninarudia kwa herufi kubwa, Mungu.
I will worship him alone and I will serve him alone.
Nitamwabudu yeye na nitamwabudu yeye tu.
That's number one. Number two must be work.
The second thing inatakiwa iwe kazi.
Kazi ya kwanza, ya pili.
Work, the second priority.
Kama sio kazi, hauna kitu unafanya. Ukiviolate hizi nani tatu, utakawe mtu yoyote duniani.
If you're going to violate all three things, you cannot be anyone in the world.
You never become anyone.
Hautakuwa mtu yoyote duniani.
You never take God priority.
Haumchukulii Mungu kwa kipaumbele.
You are not even working.
Haufanyi kazi.
Mbaya zaidi, you are not serious with your family.
And bad enough, hauko serious na familia yako.
You are nothing. Oh.
Wewe sio kitu.
Listen to me. Na naomba mnisikilize kwa makini sana.
Nisikilize. And I ask you to listen carefully.
Wanadamu wa kwanza,
The first man,
kilichokuwa cha kwanza kwao
what their priority was,
ni ibada.
their first priority was worship.
Na hii walielekezwa cha kufanya.
And this they were commanded what to do.
I have to remind you, your obedience is your worship.
Natakiwa nikukumbushe, utii wako ni maabudu yako.
Worship is not prayer.
Maabudu sio maombi.
Worship is your obedience.
Maabudu ni utii wako.
Worship is not giving only.
Maabudu sio utoaji.
The worship is your obedience.
Maabudu ni utii.
How far do you obey God?
Unamtiije Mungu?
Kwa hiyo mtu anayetaka kuwa mtu yoyote duniani
So a person that wants to become anyone in the world, he must learn about God, how to worship him, namba moja,
lazima ajifunze Mungu, namna ya kumwabudu, that's number one. Namna ya kumtumikia huyo Mungu, that's number two.
and how to serve that God. Hiyo ni namba mbili.
Namba mbili, kipaumbele cha maisha
The second priority of life, I said it's work.
nimesema ni kazi. Ni kazi.
It's work.
Uilime bustani na uitunze.
To cultivate the land and to preserve it.
Unafanya nini ili Mungu afanye nini?
What are you doing so that God can do?
Umenisikia nilichosema?
Have you heard what I said?
Unafanya nini ili Mungu afanye nini?
What are you doing so that God can do something?
Tatizo la maombi mengi hayajibiwi kwa sababu tunataka Mungu afanye kila kitu.
Many prayers are not answered because we want God to answer everything.
Yaani tunataka Mungu afanye hadi na wajibu aliotupa.
We want God to do even the responsibilities that He gave us.
Hawajanisikia.
They haven't heard me.
Ili Mungu ajibu, kuna mahali pa yeye kufanya na kuna mahali pa wewe kufanya.
In order for God to reply, there's a place where He has to do, and there's a place that you are supposed to do.
Mahali pa Mungu kufanya, yeye yuko tayari kufanya.
A place where God has to do, He's ready to do it.
Lakini wanaoomba hawataki kufanya yanayopaswa wao wafanye.